Anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, si akiunguruma Yanga waogopa, akiunguruma Azamu waogopa, Simba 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 wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda.
Ananguruma Yuda, ananguruma Yanga akiunguruma ogopa Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
Ananguruma Simba
Achana hizi raha.
Kiwale, mchezo umemalizika, furaha kwa wanasimba. Umepokeaje ushindi wa siku ya leo?
Ushindi wa siku ya leo binafsi sisi mashabiki tumeupokea vizuri, ndio maana tuna furaha. Unajua endapo timu yetu inatupa furaha lazima tuipokee furaha ipasavyo. Kwa hiyo sisi binafsi tumeenjoy sana. Timu yetu imeenda kutuonyesha heshima, imetupa heshima, imeenda kuonyesha kile kitu ambacho mashabiki tunakihitaji siku zote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa msimu huu au msimu ujao na misimu mingine makombe yatafululiza kuja katika ardhi ya Tanzania, hiyo la klabu bingwa na hata lile la shirikisho.
inshallah
Yote yatakuja katika ardhi ya nini?
ya Tanzania
Tanzania
Ya Tanzania, kwa sababu tunaamini mama akatupa baraka na tunaendelea kuipokea baraka yake, na sisi tutampa baraka yake ipasavyo.
inshallah.
Bana, wanasema klabu bingwa nayo itakuja Tanzania. Tani ataileta au?
Ya, sisi tunamwombea binafsi, tuzungumze kimpira kwa sababu ni swala la kimataifa. Tunamwombea na yeye apambane alete kombe la Tanzania, lakini japo wana tuktuk sana, yani wanaongea sana, lakini
ni swala la muda.
Ya tunaombea dua
kikosi wanacho. Sisi tunasema Mungu awasaidie na wao waweze kusogea walete likombe.
wale
Unajua tunaitaka kuiona Tanzania sehemu nyingine, sio mashabiki sisi. Hata hivi mnavyotuhoji tunaonewa hapa tu, basi yule kazungumzia mpira, na sisi tunataka Arsenal wajue kwamba kuna Kiwale anajua kuzungumzia mpira vizuri. Umeona? Manchester United wajua kuna Kiwale anajua kuzungumzia. Ndio hivyo ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na sasa tunazungumza tu hapa, wanatuona watu wa Mabokweni, watu wa wapi. Yaani haitoshi. Na timu zetu zinazofanya vizuri na sisi tuna enjoy, tunapata nafasi ya kuonekana mataifa mengine.
tunajulikana.
Kwa hiyo timu yetu sisi tumeenjoy au nyinyi hamjaenjoy?
Nimeenjoy vizuri sana.
Mmeenjoy.
Tumeenjoy.
Hakuna shabiki wa Simba utokee muulize.
Ila mimi Yanga simtakii mema.
Mtaki meme?
Namlani.
Lakini basi na mimi ni mlani eh. Basi tumemlani wote.
Mlani kama tunavyomlani shetani.
Kiwale, mbona hamna msimamo jamani?
Sababu wamesema tumlani.
Adui yako bwana, tunamlani.
Tunamlani.
Kimataifa tumsameheni jamani.
Tumsameni
Kimataifa
Tumsamehe.
sisi tunataka tufike mbele
tumsamehe. Tuache alete, tunataka Tanzania isogee. Unajua mama anapoenjoy, anapotoa hizi hela zake. Kwanza nimesahau kitu kimoja. Jana wasije wakapewa hela zote milioni 30.
wajua
Wapewe milioni 20, 10 watukopeshe. Au unasemaje? Hela nyingi sana wamechukua. Wameenda kutana Kibondo wamechukua hela kibao hizo. Wanatukata maini.
Wamepanda na nini mpapai watu wangapi?
Watu 10, watu 11 wote wanapanda mpapai mmoja. Kwani usianguke?
Wewe unakata mpapai na chenso?
Lakini awali ya yote timu yetu imeenda kuonyesha kitu kizuri.
Ndio
Ubora umeonekana, timu imesimama. Najua endapo timu inaheshimu uwanja, na ukishaheshimu hizi nyasi, basi kwisha, timu itashinda tu.
basi, hakuna kuna jambo linaloshindikana inshallah.
Kwa timu yetu imeenda kuonyesha kitu kikubwa.
Kama Mwarabu alitaka kuharibu shughuli.
Mwarabu hawezi kuharibu, alitaka tutoe kwenye mudi, lakini bahati nzuri kakuta wachezaji wetu. Unajua wachezaji katika klabu ambayo inaongoza kuwa na wachezaji wasomi, Simba. Wachezaji wa Simba wengi ni wasomi.
Kocha
Wachezaji wana akili, kocha msomi, wachezaji benchi la fundi wasomi. Kwa hiyo wamejua kumanage na wameweza kumanage ile pressure ambayo kule wametuonyeshia vurugu. Sisi hatutaka kucheza kwa pressure na kuwapa vurugu.
yule mtu katikati, hebu umemwona kwanza yule mtu katikati pale Kiwale anaitwaje?
Pia tumembadilisha jina kuanzia leo tunamuita Pia. Unajua Pia? Ukichapa inazunguka kipindi utotoni, tunakumbuka? Unashika kitambaa unachapa pa pa kinazunguka.
Watoto 2000 hawajui.
Watoto 2000 hawajui eh?
Mwelekeze
Hawajui.
Watoto 2000.
kwanza, namjua nani, mwambie nani
Watoto 2000 hawajui.
Pia ukichapa inazunguruka. Kwa ndo Deborah Fernandez Mavambo, fundi wa mpira. Yule bwana anazunguka uwanja mzima pale. Anaonyesha vitu ambavyo havijawahi kuonyeshwa kwenye ardhi ya Tanzania.
ya Tanzania.
Ameonyesha kitu kikubwa, ameonyesha kitu kizuri. Ni heshima imeenda kuonekana. Ni kitu kikubwa kimeenda kuonekana katika mguu wa yule bwana. Yule ni dokta, ni profesa, ni engineer, ni mwalimu, ni cheo gani kingine?
Nini wanahitaji bwana
Usimalize
Au shehe?
yule nani Profesa Janabi.
Profesa Nabi, dokta.
Dokta.
Unajua mpira kila kitu.
Yeah.
Ndio maana umeona Deborah pamoja na Ateba, Lionel Christian Messi Ateba ameenda kuonyesha.
Simba si tupewe nini sisi jamani?
Baba donda tufukuze nzi ndio kitu cha kupewa.
Au tupewe kombe la usali ile tunywe.
Ameenda kuonyesha kwamba kwanza ndugu zetu walikuwa wanamtaka. Mtaka wewe mwenzetu Kagoma. Ndio kama jina lake Yusuf Kagoma kwenda. Ameenda kuonyesha kwamba anatakiwa kucheza katika klabu hii ambayo ina malengo makubwa kucheza Tanzania na Afrika Mashariki. Yusuf Kagoma anacheza mpira mzuri. Mimi nishawahi kuzungumza, kuna kipindi fulani nikazungumza katika namba 6 ambazo kwenye ardhi yetu ya Tanzania zimetulia, zinacheza mpira mzuri. Kuna Mkude na Yusuf Kagoma. Hao watu, mtu yoyote mwenye jicho la kuangalia mpira, hao watu wanawajua na atawazungumzia.
Yusuf Kagoma kastahili kabisa kucheza Simba. Ana haki kubwa. Nilikuwa nione ajabu kwamba mpaka mpira wake uishe asicheze kwenye vilabu hivi viwili vikubwa. Nilikuwa naona nione hiyo ajabu, lakini watu wamemuona ameenda kumvuta kwenye vilabu vikubwa. Na nakwambia akiendelea kucheza katika hivi vilabu hatumuoni hapa tena Yusuf Kagoma. Tunamuona akienda kuwakilisha kama alivyoenda kutuwakilisha Mbwana Samatta, alivyoenda kutuwakilisha huku Simon Msuva, umeona, na wengineo. Umeona. Kwa hiyo tunamwombea mambo mema zaidi. Klabu yetu itamtoa kumpeleka sehemu nyingine.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Kagoma tayari amejiandalia ama amejichukulia ile nafasi ya dimba la chini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa sasa hivi Simba siwezi kusema kwamba amejichukulia nafasi kwa sababu kuna wachezaji ambao nawaona pia wana ubora na uzoefu kama yeye. Kwa hiyo ile namba bado ina upinzani mkubwa, kila mmoja aonyeshe ili apate nafasi. Yeye akilegalega yupo Okejepha yuko pale anaweza kuchukua hiyo nafasi na kuweza kucheza mpira mzuri. Kuna wengine, kuna Mzamiru Yassin pale, ile dimba analifunika kama hakuoni vile. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ile dimba anaweza kulimeza. Kwa hiyo anatakiwa ajitahidi, aongeze juhudi, aongeze bidii, aonyeshe ni kitu gani anakifanya uwanjani ili ile nafasi aweze kuipata. Lakini out of hapo ile nafasi ina wengi, anaweza akapoteza.
Striker la magoli Leonel Ateba.
Sema Messi wa mpira. Yaani ukizungumzia Leonel Ateba, sema Messi kubwa kubwa.
Christian.
Boli Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, majina mengi. Alafu majina yote ya watu wa mpira anao yeye. Huyo ukiona Lionel Ateba, ukishasikia Lionel ambaye hajui mpira, huyo kama sio kibaka kaka.
Package anamaanisha.
Huyo atakuwa kibaka.
Yaani Utasikia jina lingine Christian.
Hana kitu ambacho amekosa. Christian Maguvu.
Full package.
Kwa Christian kachukua mbavu, mpira mzuri. Kwa upande wa Messi kachukua chenga na kuweka mali chini. Apewe nini sasa? Bado Ateba yeye mwenyewe sasa, yeye ni nani? Aonyeshe nini?
Anajambulisha na mbongo wake. Kuna mtu mmoja anaitwa Fernandez. Kuna Fernandez asiyejua mpira.
Ndio huyo kibaka. Fernandez
Kama amemnyima goli hivi Ateba, mwamuzi
Nani? Mwamuzi kaona huyu bwana akiendelea akifunga na hapa atachukua kiatu cha ufungaji bora kwenye klabu nani, atachukua kiatu bora shirikisho.
Bora aanzie huko.
Kwa hiyo bora aanze kupunguza magoli yake mapema. Ndio alichokiona. Lakini asingefanya hivyo, goli la leo lingehesabika, magoli mengine yanayofuata yangehesabika, hatimaye kiatu kingekuja katika klabu yetu ya Simba, heshima inge. Lakini refa anatamani kupunguza punguza uwezo wa huyu bwana, ila moto umewaka pale. Ule ni moto wa kifuu unawaka kwa kasi. Ukija kushtuka ushaungua.
Kibi Salala Elie Mpanzu amekuja kuwapa hai wana Simba siku ya leo.
Ya, yule bwana binafsi tunasema tusilizungumzie sana ili tusiwatishe wenzetu, watapata pressure. Yule tayari tuko naye katika ardhi yetu ya Tanzania na dirisha dogo kama namuona vile akiwa akilindima katika klabu yetu. Kuna mmoja wetu pale kama atakuwa tayari amesha nanio atampisha mwenzie aweze kucheza mpira. Kama atakaza basi hatutamchukua Mpanzu, ataendelea kucheza kwa timu yake. Lakini kama akilega, nafasi ya Mpanzu ipo pale.
Yes, neno la mwisho kwa wana Simba kuelekea hatua ya makundi.
Wana Simba, neno la mwisho kwanza, huyu bwana ana kitambi kwa sababu anafurahi. Hichi kitambi ni furaha ya wana Simba.
Kama hiki.
Hichi kitambi ni furaha kwa mashabiki wa Simba. Kitambi chetu hichi ndo kitambi chetu, na mimi hiko kinaanza kutokeza furaha.
Akiji tu. Akiji tu hiki.
Mimi hicho kinaanza kuja. Hichi cha kwangu tunaita kifriji, hivi vitambi.
Akiji tu. Ni furaha. Solo ushibe. Ni furaha. Ukila ushibe haupati kitu kama hiki.
Hizi ni furaha, hizi ni furaha za mashabiki wa Simba, tuna enjoy. Na mashabiki wote wasiache kuja uwanjani kusupport timu yao. Hii ni timu ya wana Simba, sio timu ya mtu mwingine. Kwa kama wewe ni shabiki, unajua mimi ni shabiki wa Simba, nahitaji kumuona mchezaji mzuri mkubwa aje, njoo kuiongezea mapato timu yako. Maana halisi ya shabiki wa Simba na mwanachama, iongezee mapato klabu yako ili tupate wachezaji wazuri. Furaha inapatikana wapi? Kwenye michango yetu, kwenye vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba twendeni tukaijaze uwanja, tuje tufanye kila kitu ambacho kina tuisupport timu yetu. Kama tunatakiwa kucheza mpira nje ya uwanja, tushirikiane na timu yetu kucheza mpira nje ya uwanja.
Tukiwa ndani ya uwanja.
Hivyo vitu vipo. Mpira unachezwa sehemu hizi, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, nje ya uwanja, benchi la ufundi na kwenye pitch pale. Mpira ndo unachezwa hivyo. Mpira wetu wa Kitanzania hata Ulaya huko. Mpira ndo unachezwa hivyo. Tusikae kae, tuisupport timu yetu. Tusikubali kurubuniwa na watu wa pembeni, kinyoka nyoka wanaitwa kinyoka nyoka au Kigamboni FC.
Kinyoka nyoka.
Tusikubali, tusitege sikio kuwasikiliza Kigamboni FC, watatupoteza. Tuishi kwa misingi ya mpira. Nashukuru.